Karibu katika channel yetu ya Digital Afya. Nilikuwa nakumbusha kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari na kupata elimu zaidi kuhusu afya yako. Sasa katika somo la leo utaenda kuangalia anakujibu swali linalouliza, je, asali ni sumu kwa watoto wadogo? Asali ni sumu kwa watoto wadogo? Sasa somo la leo tutaenda kujibu swali hilo na kuondolea utata kuhusu swali hilo. Japokuwa asali zina faida nyingi za kiafya kama vile kutuliza kikohozi, uwezo wa kuponyesha vidonda inapopakwa, kuwa na mchanganyiko wa virutubisho vingi kama protein, madini, vitamin B, vitamin C na aina mbalimbali ya virutubisho. Usichokijua ni kwamba asali ni sumu ikipewa kwa watoto chini ya mwaka mmoja, kwani katika asali kuna bakteria aitwaye Clostridium botulinium. Bakteria hawa wakiingia mwilini hushambulia kwenye utumbo wa mtoto na huzaliana kwa kasi na kutengeneza sumu iitwayo botulinum toxin ambayo huathiri zaidi ufanyaji kazi wa mishipa ya fahamu na huweza sababisha mtoto kuparalyze kwa misuli, skeletal muscle paralysis, na kushindwa kupumua ama respiratory paralysis kwa watoto. Watoto chini ya mwaka mmoja wapo katika hatari zaidi kutokana na mfumo wa kumeng'enya chakula kwa bado mchanga ama haujakomaa, hivyo kushindwa kupambana kuwaua bakteria hawa. Dalili za awali za botulism, ambayo ndo tatizo lenyewe, ni kama vile mtoto kupata choo kigumu. Hii ni dalili ya awali kabisa. Lakini mtoto kushindwa kunyonya maziwa, mtoto kulia mara kwa mara na kupumua kwa shida. Dalili hizi huonekana masaa 12 hadi 36 baada ya kutumia asali, japo watoto wengine huweza onyesha dalili hii baada ya siku 14. Hivyo mtoto anapoonyesha kati ya dalili tajwa hapo juu baada ya kunywa asali, wahi kukimbiza hospitali kwa matibabu zaidi, kwani sumu hii inaweza kusababisha kifo mtoto asipopata tiba mapema. Swali ambalo unaweza kujiuliza ni kwamba je, kuna athari yoyote kwa mtoto endapo mama yake au mama anayenyonyesha kutumia asali? Hapana. Matumizi ya asali kwa mama ambaye ananyonyesha hayawezi kumwathiri mtoto, kwani bakteria hawa hawafiki kwenye maziwa. Kwa hiyo mtoto ananyonyeshwa maziwa hayana botulinum. Lakini pia mama ana kinga ya mwili ambayo iko imara, lakini pia ana mfumo wa mmeng'enyo chakula ambao unaweza kupambana na bakteria hawa. Kitu kingine cha kutisha kuhusu bakteria hawa ni uwezo wao mkubwa wa kustahimili joto la juu. Hivyo kupika, kuchemsha asali au kuchanganya asali na vitu vya moto haitoshi kuangamiza bakteria hawa. Na kwa sababu hii tunahimizwa na tunashauriwa kuepuka kuwapa watoto chini ya mwaka mmoja asali au mchanganyiko ya vyakula vyenye asali. Kitu cha kukumbuka pia ni kwamba sio watoto wote watakaopewa asali wanaweza kupata tatizo hili, ila kuchukua tahadhari ni vizuri kabla ya hatari. Na imani utakuwa umeelimika kwa somo hili. Nilikuwa nakumbusha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa na kupata elimu zaidi kuhusu afya yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwa wengine waweze kuelimika zaidi. Asante.